Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamadi Masauni amefika katika ofisi za Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA lililopo jijini Dar es Salaam katika eneo la Kawe, wilaya ya Kinondoni. Na mara baada ya kufika hapa alisikiliza changamoto za wananchi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kupata vitambulisho hivyo na utaratibu ambao unapaswa kufuata.
Chumba cha migration kule ni mtu yuko mmoja ambaye anakagua. Sasa ungependa ungetuongezea hata watu wawili kwamba ili huduma hii iende haraka.
Kama ni kweli ni wiki, baada ya wiki 3 kitambulisho napata, iwe kweli. Danadana zipungue.
Kwa nini hii mifumo haiko sahihi ili warahisishie watu wengine ambao tayari walishafata prosesi za awali, ili nyingine ziendelee kuwa rahisi kwao kuliko kuja kupoteza muda nenda na kurudi?
Kwani serikali haiwezi kuweka wanasheria wakakaa mahala kwa utaratibu kwa kupitia huku huku kwenye NIDA mpaka wanakuwa kama madalali nje?
Mara baada ya kusikiliza changamoto hizo, alieleza kuwa kwa upande wake amebaini uwepo wa mfumo ambao hauko sawa wa utolewaji wa huduma hizo ili mwananchi aweze kupata kitambulisho chake, na pia kuwekeza zaidi katika kutoa elimu ya utolewaji wa huduma hizo kwa wananchi.
Anakuja hapa toka mwezi wa 7, nikumwambia tu ilikuwa kwamba hapa bwana tunaona wewe kunaonekana kuna duplication. Angeelewa hivyo angerudi kule Temeke, lakini namwambia bado. Nijibu very simple tu, bado. Bado nini haelewi. Kwa hiyo kwanza na hao watu ambao mnaweka humu wanahitajika wawe watu ambao wana elimu ya kutosha pale mlangoni. Mweke watu na mwatrain namna ya kuangalia mahitaji ili anayekuja ndani awe ana vielelezo vyote, badala ya kuwa mtu anapanga foleni hapa masaa matatu manne, alafu anakwenda ndani anaambiwa wewe una barua ya serikali ya mtaa. Yaani amekaa masaa matano sita kusubiri kuelezwa hivyo tu, wakati kabla hajaingia mngeweza mkamwambia na kaenda pale aka process.
Kwa mujibu wa maelekezo ambayo yametolewa na naibu waziri Mhandisi Hamadi Masauni, amesema kwamba maelekezo ambayo ameyatoa yanalenga utolewaji wa huduma nzuri kwa wananchi wakati wanapatiwa vitambulisho hivyo, hayalengi mkoa wa Dar es Salaam pekee na bali yanatakiwa kutekelezwa nchi nzima. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.